Masahaba wa Mtume Muhammad. Ukisema sahaba ni yule mtu ambaye alimuona Mtume Muhammad akaishi naye na akamwamini, huyu ni sahaba wake. Sasa wako wa kiume na wa kike, wako sahabia pia. Idadi yao walikuwa 124,000, 100,024, 124,000 kama idadi ya mitume. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wengi. Yuko bwana mmoja alikuwa akielezea sira ya sahaba anaitwa Abdullah bin Khuzafa Tasahmi. Mwingine akashangaa sema, kumbe kuna masahaba wengine. Yeye alikuwa anajua wale khulafa urashidin, wale wakubwa wanne ndo masahaba peke yao, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa masahaba wa Mtume ni wengi na wamegawanyika pande mbili, kuna muhajirina na ansar. Sahaba muhajirina ni wale ambao wamehama pamoja na Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kutoka Maka kuelekea Madina. Na sahaba ansar ni wale walomnusuru kumpokea yeye na sahaba zake. Waliacha mji wanaoupenda kwa sababu ya Uislamu, wakahamia Madina, na watu wa Madina wakawapa makazi, ikawa sababu ya nusura yao Uislamu kuenea kwa kasi. Mwenyezi Mungu alipe kheri sahaba Ansar. Kwa hiyo inaonekana duniani dini imeenea kwa mambo mawili, hijra na nusra. Nasi tuwe tunapenda kuihama miji yetu kwa ajili ya dini, na wenyeji wetu watunusuru kutupokea, kutusikiliza katika miji yao, dini itaenea ulimwenguni. Sahaba Ansar wana kabila kuu mbili, wana makabila makubwa mawili Madina, ambayo ni Aus na Khazraj. Miaka tele walikuwa wakipigana makabila mawili haya, hayaelewani, lakini kwa neema ya Uislamu Mtume alivyoingia pale Madina, akha baina Ausi wal Khazraj, Mtume aliwaunga akawafanya ndugu Ausi na Khazraj. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, wakambambaukiwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu amekuwa ndugu kama ndugu wa damu. Na hawa Ausi na Khazraj wana kiongozi wao mkubwa anaitwa Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa sababu ndugu zanguni, tunasoma hayati sahaba, nisikilizeni wote, hata kama una rekodi, ni ibada na inatakiwa. Akitajwa sahaba, tuanze mbali, akitajwa malaika unatakiwa useme alaihi salam. Akitajwa sahaba wa kiume useme radhiyallahu ta'ala anhu. Akitajwa sahaba wa kike useme radhiyallahu ta'ala anha. Akitajwa Mtume Ibrahimu, Musa useme alaihi salam au alaihi mussalatu wassalam. Lakini pia wakitajwa wanazuoni au waja wema, inatakiwa useme rahmatullahi alaihi. Kama ni mwanamke useme rahmatullahi alaiha, usinyamaze. Na wakitajwa wale wakaidi wa dini, akitajwa Iblis, akitajwa Hamana, akitajwa Karun, akitajwa Namrud, akitajwa Abu Jahali, inatakiwa useme laanatullahi alaihi. Lakini usiseme kwa furaha laanatullahi. Sasa na wewe hujajua mwisho wako utakuwaje, kwa huzuni laanatullahi alaihi.
Kwa hiyo hasa akitajwa Mtume Muhammad, usikae kimya, utalaanika. Lazima umsalie Mtume, kila nkimtaja useme sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza sasa na hayati sahaba. Sahaba Ansar wana kiongozi wao mkubwa anaitwa Sayyidina Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, lakini pia alikufa siku ya Jumatatu, akazikwa Jumatano. Alizaliwa wapi? Alizaliwa Makka. Alifia wapi? Alifia Madina. Siku akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Ansar wakakusanyana na wakakusanyika katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakimtakadimisha, wakimtanguliza kiongozi wao Saad bin Ubadata radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba yeye ashike imara, yeye ashike ukhalifa, yeye ashike uongozi. Na yeye akatoa lecture kali, na yeye akatoa maneno mazito kwamba wao wanastahiki kuwa viongozi baada ya Mtume Muhammad kuondoka. Sahaba Muhajirina ambao alikuwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Faruqi radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Ubaida Aminu Umma Amir bin Jarraha radhiyallahu ta'ala anhu. Wakasikia taarifa hizo, wakaenda mbio katika jumba la Saqifatu Bani Saida. Wakafika wakawahoji wenzi wao, mnataka kuwa viongozi baada ya kuondoka kwake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na mawaqi ya mambo hayaoneshi hivyo. Kwa nini? Akaeleza Saad bin Ubada akasema, sisi tuna haki ya kumkaimu Mtume kwa sababu inaonekana fadhila za Mtume kwetu sisi ni nyingi, na Mtume ametutanguliza katika mambo mengi mpaka ikafikia hatua alisema siku moja, lau salaqu nnasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan la salaktu tariqu al-ansar. Mtume alisema lau salaka nnasu tariqan, kama watu wangekamata njia, wa salaka al-ansar tariqan, na maansari watu wa Madina wakashika njia nyingine, ana la salaktu tariqu al-ansar, basi mimi Muhammad ningeshika njia ya watu wa Madina walioishika. Ina maana hapa ni kuonesha Mtume ametutanguliza na ametukubali. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuwa viongozi baada ya kuondoka kwake. Akataka kusimama Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu katika Saqifatu Bani Saida, lakini Abu Bakr ni Siddiq akamzuilia. Una jadhba maumbile yako, una hasira ya haraka, wacha nisimame mimi nianze kuzungumza. Akasimama Abu Quhafa na hekima nyingi alizojaliwa nazo Sayyidina Abu Bakar, akaeleza mengi ya sahaba Ansar na akaeleza vile vile mengi mazuri ya Muhajirina pia. Baada ya kueleza akasema, kana nabiyuna au kana nabiyukum kana qurashiyan, hakika mtume wetu huyu alikuwa ni Mkuraish, ashrafi kabilatin fi Makkata almukarrama, ambalo ni kabila tukufu katika mji wa Maka mtukufu. Ndo kabila kubwa, kabila la Quraishi kuliko Aus na Khazraj. Sasa huyu mtume wetu alikuwa ni Mkuraishi, yupo katika kabila tukufu, na Waarabu wote wamekubali kuwa chini ya Makuraishi. Kwa hiyo wenye haki ya kumkaimu baada ya kuondoka kwake ni wale Makuraishi wenzie. So tushakubali ndio mabwana zetu. Sasa ninayo rai yangu kama Abu Bakar, faminna amirun wa minkumul wuzara, kwetu sisi apatikane amiri, kiongozi, sisi watu wa Maka, na nyinyi hapa Madina tuchague wapatikane mawaziri. Mawaziri wa mifugo watoke hapa, mawaziri wa elimu watoke hapa, mawaziri wa uchumi. Hiyo ndo rai yangu. Kisha akakaa kuwasikiliza watasema nini. Akanyosha mkono bwana mmoja akasimama, anaitwa Said bin Mundhir radhiyallahu ta'ala anhu. Na huyu Said bin Mundhir ni Ansar, ni watu wa Madina. Alivyosimama akasema, ya ma'shar al-ansar, enyi ndugu zangu wa Madina, fa in aba haulai, ikiwa hawa watu watagoma sisi kuwa maamiri zao, basi msimamo wetu sisi tunasema faminna amirun wa minhum amir, basi sisi kwetu sisi atoke amiri hapa kwetu na kwao atoke amiri, atoke raisi hapa kwetu Madina na kwao Maka atoke raisi, yani nchi moja iwe na maraisi wawili. Kisha akakaa. Alivyokaa akanyosha mkono Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Amir al-Mu'minin Umar akasema, ya ma'shar al-ansar wal muhajirin, Waislamu wa Maka na Madina, la yajtami'u ithnani fi qarnin wahid, hawawezi kusimama viongozi wawili ndani ya nchi moja. Fahari wawili hawasimami zizi moja, itakuwa sababu watapelekana pahala pabaya sana, sehemu ya fitna. Nani atakubali kushika amri ya mwenzie? Maana kila mmoja ni rais, ni jambo haliwezekani. Rai yangu ni ile rai ya Sayyidina Abu Bakar, faminna amirun wa minkum alwuzara, atoke rais kwetu, mawaziri watokee hapa. Akakaa. Alivyokaa akasimama kwa mara ya pili Said bin Mundhir akasisitiza rai yake, akasema, ya ma'shar al-ansar, enyi ndugu zangu wa Madina, fainaba haulai illa ma yuridun, ikiwa hawa mabwana hawataki ila wanataka msimamo wao ya kuwa wao viongozi, wala tulfituhum, msiwakubalie, msithubutu, takunu sababan lifaqdi imaratikum, itakuwa sababu ya kukosa mafungu yenu, watapokea hawa, watachukua, wataondoka nayo. Msiwakubalie hata kwa bahati mbaya, msikubali. Akakaa Said bin Mundhir, kisha akanyosha mkono upande wa Muhajirina. Bwana mmoja anaitwa Abu Ubaida Aminu Umma radhiyallahu ta'ala anhu, huyu naye amekuja pamoja na kina Sayyidina Abu Bakar. Maneno yake alisema, ya ma'shar al-ansar, ndugu zetu wa Madina, nasema qad radhiya Rasulullahi Abu Bakar fi amri dinina, hakika mtume wetu amemridhia na amemkubali Sayyidina Abu Bakar na kumtanguliza katika mambo ya kidini. Wa man la nardha fi amri duniana, sasa kwa nini sisi tusimtangulize katika jambo la kidunia tu? Na dini kwetu sisi ni muhimu kuliko dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, ni kweli Bwana Mtume akimtanguliza katika mambo mengi Sayyidina Abubakar, na hii ni ishara kwamba anafaa kuwa kiongozi baada ya kuondoka kwake. Wakati Mtume anaumwa, maradhi yamezidi, alisema muru Abubakarin, muamrisheni Abubakar awasalishe watu msikitini badala yangu mimi. Uhai wa Mtume hakuna mtu alimsalisha Mtume mpaka siku ya kufa kwake. Mpaka siku ya kufa kwake hakuna mtu alisalisha sala ya Mtume Muhammad. Manake Mtume anakufa, watu wanauliza tuswalie vipi jeneza la Mtume? Manake yeye mwenyewe alitoa sharia, watu wakiwa wachache basi fanyeni zile safu ziwe nyingi nyingi kama tatu, maghfira anapata marehemu, alafu na imamu awepo asaliwe takbira nne. Sasa siku hiyo amekufa yeye, watu wasema nani awe imamu? Asema hakuna cha kuwa imamu. Nabiyukum imamun hayyun wa mayyitun fala yaumanna ahadun. Mtume alivyokufa yalitokea mambo sita. Jambo la mwanzo, kwa kuchanganikiwa sahaba walikimbilia wakaacha mazishi, wakakimbilia mkutano katika Saqifatu Bani Saida. Ili lilitokea hali ya kupagawa, wakaacha kushughulika na msiba kibinadamu, wakaenda kumtizama nani awe kiongozi. Jambo la pili, hakuswaliwa jamaa Mtume. Watu walitoa sheria akasema huyu ni imamu akiwa hai na hata akiwa amekufa mtu yote hawezi kuwa imamu. Kwa hiyo watu walisali furada mmoja mmoja. Jambo la tatu lililotokea, aanze kuswalia nani? Waislamu. Lakini anasema kwanza waanze jamaa zake. Leo Othman Michael, Mungu amtawilishie umri, afe, ambiwe Sheikh Omar uruhusiwi kuswalia mpaka jomba zake waanze, itakubalika? Lakini hilo lilifanywa. Jambo la nne, azikwe wapi? Azikwe makaburini, azikwe makaburini. Wakachukua sheria ya nyumbani, na huyu ni alikuwa Sayyidina Abubakar. Akasema mtume yoyote nyumbani pale afapo huzikiwa hapo hapo. Sasa huyu sikafa kwenye chumba cha Bibi Aisha, azikwe hapo hapo. Kama kitanda kisogezwe, papigwe sururu, azikwe hapo hapo, na ikawa vile vile. Mambo sita yalitokea hapo tayari, eh? Sasa mtume hajasalishwapo, lakini yeye kabla hajafa alisema mwambieni Abubakar aya ummu nasu fil masjid. Hili si jambo dogo hili, manake uimamu una taratibu zake. Sheikh Omar, ikiwa nyote ni wasomi, hawezi kusalisha yeyote, atizamwe mtu mzima miongoni mwenu. Na kama nyote ni watu wazima, atizamwe fakihi, msomi zaidi yenu. Na kama nyote ni wasomi, atizamwe hafidhi miongoni mwenu. Na kama nyote ni hufadh, atizamwe yule ambaye ana makhariji mazuri, yani yule ni hiriri, bingwa wa Qur'an. Sio kila anayetaka tu atakuwa imamu. Ndio maana ukivamia mimbari zingine mara uikuta umeshikwa pua, umjui hata nani alokushika pua. Hata hizi adhana si kupeana peana tu. Haya zama za Mtume za sallam, aliazini Bilali na Abdullah bin Ummi Maktum, khalas, adhana hao wawili tu. Wanasema siku miongoni mwa siku wanaona kama Sayyidina Abubakar Kiarabu chake, Sayyidina Bilali Kiarabu chake si kizuri, wakamnyima adhana. Wanasema pale ashhadu an la ilaha, anashindwa, anasema ashhadu. Mtume yuko nyumbani kwake huko, Waarabu wakampiga chini. Mtu mwenyewe hata Kiarabu ujue, msogea bwana hapa. Matata alianza zamani, kaondolewa. Akaja mtu na Kiarabu chake, Allahu akbar, Allahu akbar. We! Amemaliza kuadhini, watu wanaona hakuchi, kunazidi kuwa usiku.
Yule ambaye amezoea.
Hakuchi, baada ya kupambazuke giza linazidi.
Anaambia ameazini sio inatakiwa.
Jibril haja Ambia Mtume, sisi taka tuachie mchana kupambazuke. Hakujaadhiniwa bado, malaika hawajasikia adhana ya Bilali.
Ndio hapo.
Umeona maneno hayo? Akaja Mtume msikitini, nani kaadhini? Fulani. Kwani umeadhini? Ah, nimeona akosea akosea. Ambia adhana yako hata hapo kwa efeni haijasikika.
Nani
Usilete fujo, usilete fujo. Bilali adhini. Mwamba anakuja na zile zile sallu la ilaha illallah, kumekucha. Kumekucha. Kuna babu mmoja simtaji, basi huwa akiadhini watu huona kana kwamba adhana yake mbaya. Huko Kiwalani kwetu huko.
Babu yake Abdalla
Vijana wamekuja na vurugu zao, wakamtoa yule mzee. Akasema mzee bwana hawezi adhini. Si unajua jazba ya vijana. Hawezi adhini, wakamtoa. Fanya mchezo ni mzee wa watu anaamka saa 9 usiku, anasafisha vyoo, anajaza maji, anapandisha maji. Vijana jazba, siku mbili tatu tu msikitini hapaadhiniwa, wamelala mpaka saa 2 asubuhi.
hapo sasa mtihani huo.
Wewe sasa mzee endelea bwana. Mzee endelea. Siku kikipigwa, unajua kikipigwa nini? Ikiwepo mechi ya Simba na Yanga hawaji kuadhini. Wako mpirani, muadhini huyo.
Wamechoka, wamechoka sasa utakuna nini?
Unaona mchezo. Tena jambo la aibu jengine, wale vijana wakamteua mzee, wakamuona huyu mzee afaa. Wallahi. Sasa wanashangaa yule mzee, na alikuwa na maneno mabaya ya dhana yake, maanake kuna ile maneno kabla ya adhana, wacha kushika mapaja hayo, mambo gani haya? Hilo shuka lako sanda hiyo. Hizi fujo hizi.
Masimango.
Fujo hizi.
Basi sala alikuwa yuko usingizi anatia maneno mengine.
Sasa wanashangaa siku hiyo hakuadhiniwi. Wanashangaa siku hiyo hakuadhiniwi, ikabidi waende msikitini. Kwenda msikitini, wallahi wakamkuta yule mzee kaingia kwa kina mama anazini na muumina mmoja. Akaambia mzee vipi? Ambia waumini nimezidiwa.
Walai.
Wakamfukuza msikitini bwana. Naye mpaka leo kasusa msikiti ule aswali. Kasusa. Yule mzee wa watu akarudishwa kwa heshima. Au mara nyingine Mungu ndo anawateua.
Ndio hapo sasa.
Kwani ni mbali Soni kwetu hapo. Soni imeenda kundi ya dawa na tablighi. Walipofika kuna msikiti pale, wakaambia bwana, hapa kwenye maiki hapa kuna mzee ndo pake, usiadhini, mwachieni mwenyewe. Ukitaka kuadhini basi muombe ruhusa, akikuruhusu haya. Akasema wa anna almasajida lillah, misikiti yote ufalme wa Mungu bwana. Haya mambo ya uzee uzee ndo hatuyataki. Ambia basi pita adhini. Mzee mwenyewe anakaa Mombo. Kijana anafika Allahu Akbar, mdomo umebaki juu huko huko.
Azini sasa.
Kila ukirudishwa haurudi. Aliuchapa mguu mpaka Mombo aenda kumtafuta mzee. Vipi? Mzee akamwambia vijana mna tabu. Akafanya hivi, mdomo ukarudi.
Ukoma.
Ambia usirudie tena, ukome siku nyingine. Kavunja kundi karudi da. Tulivyokuwa pale markazi, kuna kundi ilienda Singida huku. Basi bwana mmoja kila wale wazee wakisalisha anawacheka, anasema wanasoma Suratul Fatiha Kinyaturu. Anakauka kucheka. Kundi ilikuwa ya siku 40. Alipomaliza muda wake siku 40 kurudi markazi, karudi na mshipa wa nguvu. Sijui ni kilo 300 zile. Kazi anayo. Mambo tayari eh? Haya, sasa mambo ya shaka sawa hapo. Kituo chetu tunasema Mtume akimtanguliza Sayyidina Abubakar akasema asalishe. Saida Aisha akamwambia hawezi kwa sababu imani yake kubwa. Akisoma tu inna jahannama kanat mirsada, atakuwa hawezi kuendelea, atalia hapo, atashindwa kusoma. Akasema huyo huyo huyo, akasema hawezi. Mtume akamwambia antunna sahiba Yusuf, sasa wewe ni sawa na wale kina Zuleikha, wanawake walomsumbua Nabii Yusuf, mke wangu ya Aisha.
Yani hamshauriki, yani kumkemea kwamba nishasema huyu, yani Mtume anasisitiza maana yake. Na hata siku nyingine alisikiliza mtu anasalisha msikitini, akasema nani anasalisha watu? Asema ni Umar ibn al-Khattab, khalifa wako mkubwa. Asema ya aballahu wal muslimun, fa aina Abu Bakar? Ye mpaka anaingia mimbari kuswalisha, huyu Abu Bakar hayupo. Hebu angalia Khalifa Umar alivyokuwa na daraja yake. Sasa ndo Abu Ubaida akasema hivi, qarradhiya Rasulullahi, Mtume kamridhia Abu Bakar katika mambo mengi ya kidini, kwa nini sisi tusimwachie jambo la kidunia? Akakaa chini, akasimama tena Said bin Mundhir akasema, hawa jamaa kama hawaelewi hapa, we rais. Anazidi kusisitiza. Alivyozidi kusisitiza, akasimama mtu wa mwisho anaitwa Said bin Bashir, na huyu ni katika watu wa Madina pia, na huyu ndo alimaliza mzizi wa fitna. Akawaambia maansari, nyinyi ndo watu wa mwanzo kumpokea mtume na kumnusuru, sasa msio watu wa mwanzo kuanzisha fitna kwa mtume. Kweli sisi jahadna fi sabilillah wasabaqna, kweli sisi tumepigana njia ya Allah jihad, na tumetangulizwa katika mambo mengi na mtume, na tumewapokea wenzetu, tumewapa makazi. Haya yote hatujayafanya ili kuja kutafuta uongozi leo, ibtighaa mardhatillah, tulikuwa tunatafuta radhi za Allah. Sasa leo hii nani anataka awe kiongozi mbele ya Abubakar ni Siddiq? Wasikilizeni Makuraishi hawa. Alivyokaa chini, kukaa kuna migongano sasa kati ya maanswari wenyewe kwa wenyewe. Hapa umma ulikuwa unaelekea hiwar katika fitna, mazungumzo yalikuwa yanaelekea si pazuri, ni mambo makubwa. Msemi mmoja wa Kiarabu asema innal adhaima kufuha aludhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hapa yalitaka kutokea mambo makubwa, lakini walivyokaa wakubwa yameisha. Na hapa Mayahudi walipata sauti ya kusema, wakasema, ama nyie Waislamu watu wabaya, lam yudfanu nabiyyun ba'd, hata mtume hajazikwa mnagombania madaraka. Walikuwa wakiambia Saina Ali, naye akawaambia afadhili ya sisi kuliko nyinyi. Nyinyi mnavuka bahari ya Sham, hata maji hayajakauka baada ya kuvuka, mnamwambia Musa ij'al lana aliha kama lahum ilahan, ewe Musa tutengenezee masanamu kama watu ashabul aika wanaabudia, tutengenezee miungu kama wenzetu walivyokuwa na miungu. Mshasahau waliokuvusheni kwa bahari mara moja hii, mshasahau. Hasa afadhali ya sisi mpaka siku ya msiba wa mtume tunataka tuongozwe na kiongozi ili mazishi yake yawe ya hali ya juu kabisa. Kisha akatawadhishwa Saina Abubakar ni Siddiq na watu wote wakamvoti wakamkubali. Hata yule Said bin Mundhir alokuwa anabisha naye akamkubali. Lakini walivyokubali, kabla hawajamkubali yeye akamkamata mkono Umar ibn Khattabi na Abu Ubaida. Alivyoona watu wameridhika, asema laqad raditu lakum hadhani rajulan, mimi kama Abu Bakari nimesharidhika, wachagueni hawa makuraishi wawili, Umar ibn Khattabi au Abu Ubaida, yoyote awe kiongozi wenu, wala yeye hajajitanguliza. Umar akasema, wewe Abu Bakar, an uqaddima ra'si fayudhrab, kama kichwa changu kitatangulia mbele kikakatwa bila dhambi, ahaqu ilayya, ni bora kwangu, ni haki kwangu, anatawalla imarata amamaka, kuliko eti mimi niwe kiongozi na wewe upo. Hili haliwezekani, wewe ndio kiongozi wetu. Akamvoti na mwingine akamvoti, na wote pale, kasoro watu wachache ambao walikuwa wanamkosha mtume, na wa mwisho ambaye hakumvoti Saina Abubakar, yani hajatoa bai'a kwake, ni Saina Ali. Na hapa kuna masala kidogo, lakini si marefu kama nukta. Huyu hakumbai Saina Abubakar mpaka baada ya miezi 6 baada ya kifo cha mkewe Saida Fatima Zahra. Saida Fatima aliposikia Abubakar katawadhishwa kafanywa mfalme, alitoka pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, wakaenda mpaka kwa Abubakar ni Siddiq.
Saida Fatima akamwambia, tumesikia umeshafanywa khalifa wa Waislamu. Sasa hapa Taif au hapa Madina iko ardhi, liko shamba la babangu Muhammad, naomba unipe, ni mirathi yangu, usije ukalitoa wakfu, sio mali ya Waislamu ile, hii ni mali ya Muhammadi. Akasema Sayyidina Abubakar kumwambia Saida Fatima, mwanangu Fatima, nikikuridhisha wewe ni sawa nimemridhisha Mtume Muhammad, na nikikuudhi wewe ni sawa nimemuudhi Mtume Muhammad. Kwanza Mtume amekataza wewe kuudhiwa, ila nilivyomsikia mimi Mtume babako, nilimsikia akisema nahnu maashira al-anbiya la nurafu mimma tarakna sadaqa, sisi mitume wa Mungu vile vyetu haturithiwagi, hatuna mirathi, tunachokiacha sisi ni wakfu, ni sadaka. Sasa lile shamba nikikupa la babako nitakuwa nimekuridhisha wewe, lakini nitakuwa nimeenda kinyume na Mtume Muhammad. Kwa hiyo lile shamba mimi nitalitoa sadaka, sitokupa. Mwingine pembeni asema hata mimi hiyo hadithi nishai kuisikia, litolewe sadaka. Unajua mambo ya watoto tena na ule sifa ya kike, akasusa, akakasirika, akaondoka, na hajaja kumvoti Abubakari mpaka akafa.
Kasirika.
Maana alikufa baada ya miezi 6 baada ya kifo cha baba yake. Alivyokufa, Saina Ali akamuita Saina Abubakari nyumbani kwake, akamwambia, ya khalifati Rasulillah, etina wala taati maaka ahada, ewe Abubakar, kama familia ya Mtume tunakuita nyumbani, na uje peke yako, usije hata na bodyguard wako, peke yako njoo. Alivyoenda usiku akaambiwa, Abubakar ni Siddiq, tumekuita hapa, mimi sijaja kukufanyia bai'a, si kwamba kuna ugomvi au ni la, hakuna, kiroho safi, isipokuwa sisi kama familia ya Mtume Muhammad tulihisi tuna nasibu, tuna fungu lolote katika kuwatawalia Waislamu. Tulikuwa tunajua khilafa, kwa sababu si nyumba ya kifalme, tulikuwa tunajua ufalme au uongozi utarudi mwetu, lakini Waislamu hawajaja mwetu kupiga kura, wamekuchagua wewe, basi nasi tumekuridhia. Basi nami baadaye nitakuja na wale watu ambao bado hawajakufanyia bai'a, tuje kukufanyia bai'a msikitini. Angalia uchamungu wa Sayyidina Ali, ameacha madaraka makubwa ili watu wawe watu kitu kimoja. Kuondosha hayo, niko tayari kuwa chini yako mimi. Akaja akamvoti Sayyidina Abubakari na watu ambao walikuwa hawakufanya bai'a. Kisha ikawaje baada ya hapo, uongozi wa Sayyidina Abubakari ulikuwaje? Inshallah katika darsa atalia litakalofuatia tutaendelea hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.